Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulihi Mustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Waheshimiwa mashehe kutoka sehemu mbalimbali, waheshimiwa waandalizi wa hafla hizi muhimu, na sote wananchi wa nchi hii ya Tanzania na haswa katika mji wa Mwanza, kwa hakika mimi naona kwangu mimi ni sharafu kubwa sana kuweza kuhudhuria kikao kama hiki, kikao ambacho ni kitukufu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Heshima ambayo nimeipata hapa ni heshima ambayo ni adhimu kabisa, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu nitoke kwangu nyumbani Kenya nikija huku nimekuwa katika hali ambayo ni ya kuniongezea thawabu katika yale ambayo ninafanya. Kwa hivyo nachukua fursa hii baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia niweze kumshukuru mwenyeji wangu ambaye amekuwa ni sababu ya mimi kuweza kufika hapa. Maanake nimekuwa nikialikwa, lakini kufuatana na shughuli za kazi zangu huwa siwezi kufika. Lakini mara hii insha Allah taala nilijitahidi na kuweka mambo kando, na nikaambia mzee wangu Sheikh Ibrahim Saadallah, kwa vile wewe ni mwenyeji, mimi ni kipofu, nishike mkono mara hii nipeleke Mwanza, na alhamdulillah tukafika. Kwa hivyo naweza kushukuru sana wazee, mashehe na watu wote wa Mwanza kwa kuweza kutukaribisha na hafla ambazo zinaendelea za kumsifu na kumtukuza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika muda umeenda, masaa yameenda sana, usiku ni mwingi, na kesho tunataka tuamke tukiwa na nishati. Nasaha tumezipata kutoka kwa mashehe mbalimbali na hasa kwa shekhe wetu mkuu wa Dar es Salaam Al-Akh Mziwanda Al-Habib, ametupa darasa ambayo ni muhimu sana hapa, na akazungumzia maimamu akawaambia kwamba waache nini mizigo. Hata nikashinda tena mimi kiongozi wa maimamu na mizigo na maimamu. Kwa hiyo nasaha tumeipata Sheikh Mziwanda, na kuhakikisha na kusanya mashehe wangu waambie kwa kwamba tuache nini mizigo, tusome nini Qur'ani insha Allah taala. Kwa hiyo darasa ambayo tumeipata hapa, na mimi nashukuru sana, na insha Allah taala kesho naona itakuwa pia ni wakati ambao ni munasib tuweze kuhudhuria kwa wakati tukiwa na nishati. Manake saa hii kusema kweli, ndugu Waislamu, kuna ndugu zetu ambao wamesafiri kutoka Uganda, nasikia Singida, wapi, hawajapata kupumzika, na saa hii inaelekea saa 7 za usiku, tukiwakalisha pia itakuwa sio sawa. Lazima tuangalie maslahi ya kila mtu. Kwa ujumla, tumefurahia sana sherehe kama hizi na tuko tayari kwa lolote, kwa hali na mali, kuweza kuungana pamoja na kuhakikisha kwamba jumuiya ya Afrika Mashariki inafanya kazi insha Allah taala. Na nikitoka hapa nikifika kule Kenya, yale ambayo tutakuwa tumekubaliana hapa, bila shaka insha Allah taala yatafika kwa ndugu zenu maimamu na mashehe wa Kenya, ili kuona kwamba ule umoja wa tarika unakuwa ni wenye kudumu. Wale ambao wana regarega, wale ambao ni mawahabi wasikie wasiwasi, wala wasipeleke kabisa, wala sio chochote kwa sisi. Sisi tutafanya kufuata ile sunna ya Mtume na kufuata ile ahli tarika ambayo ni Ahlul Jamaa, Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao tuliachiwa na ustadhi wetu Rahil Sharif Muhammad bin Said Albin. Kwa hivyo kwa ufupi sana, Sheikh Hassan Kabeke, mwenyekiti wa Jumuiya ya Juzuta ambaye ametualika hapa rasmi, na kushukuru sana na nakuombea Mwenyezi Mungu akuhifadhi ili uzidi kuendesha mambo kama haya na kuwekwa na mwamko katika East Africa. Leo tuko Mwanza, kesho tuwe Burundi, kesho tuwe Rwanda na tuwe Uganda, kwa kufurahia namna hii mambo kama haya. Na insha Allah taala, kwa vile sisi ni wapenzi wa Mtume, insha Allah tutaingia na Mtume katika pepo yake ya Jannatul Firdaus. Maanake tusiwe wenye kuomba janna chini, tuwe kwa vile ni wapenzi wake, atujalie tuwe mwenye ambao tutaingia katika Jannatul Firdaus pamoja naye siku ya Kiyama insha Allah taala. Sitakuwa mwenye kuzidi hapo, tanisame hata mwenyewe nimechoka. Nitaomba radhi wazee wangu, mashehe wangu, ndugu zangu, naweza kukomea hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante. Naam. Naam. Shukran sana.